Mwanadamu yeyote anayekiri Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi, kwa vyovyote lazima apite katika majaribu.
Unapotangaza wokovu, unapokiri Kristo kama ni Bwana na Mwokozi wako, hapo umetangaza vita, na wala sio kazi tu. Ni vita. Ni vita kwa sababu misukosuko itaanza, utalaumiwa bila sababu, utachukiwa hata na ndugu zako.
Kuna majaribu na kuna kipimo. Lakini vyote hivi tunaviita majaribu kwa sababu kinapokufika huwezi kupata uhakika, je, hiki ni kipimo au hili ni jaribu. Kwa hiyo majaribu kwa kila mtu wa Mungu lazima apitie.
Ndio maana Biblia imethibitisha hapa kwamba wanapoianza safari ile ya kutoka Misri kwenda nchi ya maziwa na asali ya Kanaani, lazima viuno vyao vimefungwa. Yaani safari ni ndefu na ni kazi kubwa. Na safari ya wokovu kweli ni kazi, kwa sababu kuachiliwa na Musa ilichukua dakika chache, lakini safari ya kutoka Misri kufika Kanaani ilichukua miaka 40. Bwana Yesu atusaidie sana.
Wakati wa mateso wakiwa Misri ilikuwa ni wakati wa giza. Wako katika mateso, wanajenga mapyramids yale, wanafyatua matofali, wanateseka, kina mama wakizaa watoto wanauawa, wakahangaika sana. Lakini usiku ulipoendelea sana, asubuhi ilipokaribia, mara moja ilifika mahali ambapo kina mama wa Kiisraeli wanakwenda kwa kina mama wa Kimisri, wanachagua kila wanachokipenda ndani ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mama wa Kimisri anatetemeka akimwona mama Mwisraeli. Ni asubuhi imefika hiyo, nipe chombo hiki, nipe chombo hiki. Walitoa vyombo vingi sana, waliondoka na mali nyingi sana. Wakati wa giza uliendelea, lakini hatimaye nuru ikatokea. Majaribu ni muhimu sana. Kama Yesu mwenyewe alipoingia kufunga alijaribiwa na yule mwovu. Tena shetani alijua kama yeye ni Mungu. Anamwambia badili mawe haya yawe mkate. Anampandisha juu ya mlima, anamwambia milki zote hizi nitakupa. Wapendwa, ilibidi apite majaribuni. Tunaona habari za wale wakoma wanne. Wakoma wanne wale ambao walipata njaa, wakakuta kwamba sasa haina maana, kulikoni kukaa na njaa, mwisho tutakufa huko. Sasa ni afadhali twende hapo mjini, yawezekana tukapata chakula, lakini kama hatukupata basi bora watuue. Lakini walipoenda, Mungu aliwasikizisha magari ya kivita. Wale maadui wakajua ni majeshi yamekusanyana ili kuja kuwapiga. Waliondoka wakauacha mji. Kwao ulikuwa ni wakati wa asubuhi.
Yesu Kristo alipokuwa anapita katika kazi zake za miaka 3.5, alikuja mama huyu ametoka damu miaka 12, ameteswa mengi, amehangaika sana, lakini alipenya akapenya akapenya. Pamoja na kwamba ilikuwa ni makosa mtu anayetoka damu mwanamke katika Israeli kuonekana anapita katikati ya watu ni najisi, alipenya mpaka akashika pindo la vazi lake Yesu. Aliposhika, Yesu akasikia nguvu zimemtoka, akakimbia akaondoka. Akasema, nani amenigusa? Nani amenigusa? Wakati anauliza nani amenigusa, wanafunzi wake wakasema, Bwana, hivi wewe unashangaa kuona nani amekugusa watu? Anasema hapana, yuko mtu amenigusa exceptionally, amenigusa tofauti na wengine wote, huyu amenigusa. Wakawa wamuelewi, lakini kumbe yule mama alipata taarifa. Mama alipopata taarifa alichukua hatua ile ile, akapenya tena akapenya, akafika mpaka pale kwa Bwana. Sema, Bwana ni mimi. Alichomwambia, alimwambia imani yako imekuponya. Haleluya.
Ndugu zangu, tunapopata majaribu ndipo tunaposimama. Chuma kinapopitia ndani ya moto ndipo kinapokuwa imara na kinabadilishwa shape yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Usiku umeendelea sana, lakini asubuhi imekaribia katika mateso ulionayo. Asubuhi imekaribia katika magonjwa ulionayo. Asubuhi imekaribia katika dhiki ulionayo. Jipe moyo, kwani Bwana yuko pamoja nawe. Amesema katika Mathayo 28, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, lakini nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Ndugu zangu wapendwa, wakati wa giza ni wakati ambapo ushindi unakujia.